Karibu mpenzi mtazamaji wa DSS TV. Siku ya leo katika studio za DSS TV tumetembelewa na ugeni mkubwa, ugeni ambao si wa kitoto, kutokea uwenyekiti, udiwani mpaka ubunge. Si mwingine, tuko na Frank Mwakajoka. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Na karibu sana katika studio za DSS TV, na tuendelee na mjadala na mada ambazo tuko nazo siku hii ya leo. Na kwa uchache labda utupitishe kwenye uongozi wako wa kisiasa tangu ukiwa mwenyekiti, diwani mpaka kuwa mbunge.
Asante sana ndugu zangu. Mimi naitwa Frank George Mwakajoka kama ulivyonitaja.
Naam.
Ni kweli nimehudumu katika nafasi mbalimbali za utumishi wa wananchi wa mji wa Tunduma.
Naam.
Kwanza nilikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Uwanjani mwaka 2009, 2010 nikachaguliwa kuwa diwani wa mji wa Tunduma.
Naam. Naam.
Na unapozungumzia udiwani wa mji wa Tunduma, nilikuwa diwani wa mji mzima ambao sasa hivi kata zilizopo ziko karibuni kata 13.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa nazihudumu hizo kata 13 kwenye mji wa Tunduma ikiwa kata moja, na baadaye nikafanya kazi vizuri kwa kweli ambayo ilinipromote mimi sasa wananchi kuniamini na nikawa mbunge wa jimbo la Tunduma mwaka 2015.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kwa hiyo nina historia ndefu kwa kweli. Ni kwamba nafikia hayo mafanikio kwa sababu tu ya uthubutu, lakini pia na dhamira ya kweli kutoka moyoni ya kuwatumikia watu.
Naam.
Na ndio maana watu wanasema kwamba usipoweza kufanya kazi ya mtu hata ya kwako huwezi.
Naam. Unahisi kuwa katika swala zima la ubunge lengo lako lilikuwa ni nini? Na je, malengo yako yalitimia?
Mimi katika utumishi wangu wa kibunge naweza kukuambia kwamba malengo yangu makubwa kabisa ilikuwa ni kuonyesha kwanza umahiri wangu wa kutumika kwa wananchi, kwa jinsi ambavyo wananchi wa Tunduma walivyokuwa wameniamini. Kwa sababu nilikuwa na staajabu sana kuona wananchi wameniamini sana nikiwa diwani.
Naam.
Nikasema sasa ngoja nionyeshe pia kwamba nina uwezo mkubwa sana wa kuhudumu katika nafasi mbalimbali ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mimi nasema malengo yangu yalitimia, lakini bado nina uchu wa kuwatumikia wananchi wa mji wa Tunduma na taifa kwa ujumla.
Naam. Naam.
Yeah.
Tumeshuhudia ukiwa mwenyekiti, ukawa diwani, kisha ukawa mbunge, na sasa hivi haujawa tena kwenye nafasi hiyo ya ubunge. Unahisi kuna utofauti gani kati ya kuwa mbunge na kutokuwa mbunge?
No, unapokuwa kiongozi mwakilishi wa wananchi unakuwa na fursa kubwa sana ya kuwasemea wananchi wako.
Naam.
Lakini pia unakuwa na fursa kubwa ya kuwasilisha taarifa au kuwasilisha mambo mbalimbali ambayo yanahusu wananchi wa mji wa Tunduma. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kwa sababu kama sasa hivi ni mbunge wa bunge la wananchi.
Naam.
Wajibu wangu mkubwa ni kweli nawasemea wananchi, lakini sina platform nzuri ambayo iko kama ile ya uwakilishi ndani ya bunge au kwenye halmashauri ya mji kama diwani. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana.
Naam. Okay.
Yeah.
Na neno ufisadi tumezoea kulisikia sana kutoka kwenye kinywa chako na mpaka sasa hivi unalipigia kelele. Unahisi ufisadi umekaa upande upi sana sana?
Unajua ufisadi ni mtu ambaye anatumia fedha ambazo zimeletwa kwa malengo tofauti na inavyotakiwa. Na pia ni mtu ambaye tunamfananisha na mtu ambaye ni mwizi, kama mwizi vile, kwa sababu fedha zinaletwa kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya watu wengi, lakini anataka kuzitumia kwa ajili yake mwenyewe na familia yake. Huo ndio tunaita ufisadi.
Naam.
Na ninapigia kelele sana kwa sababu fikiria ndugu yangu mwandishi wa habari, kwa mfano fedha inaletwa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya Mwakakati. Serikali inafanya tathmini ya kutosha kabisa kwamba tukipeleka milioni 500 hizi ina maana kwamba zitakwenda kujenga na zitakwenda kumaliza na wananchi wataanza kupata huduma.
Naam. Naam.
Lakini cha kushangaza ni kwamba fedha inaisha milioni 500, lakini kazi inakuwa bado haijaonekana na bado wananchi wanakuwa bado hawajaanza kupata huduma.
Naam.
Sasa fikiria, unakuwa unaua watu wangapi ambao wangepata huduma?
Naam.
Unaathiri watu wangapi ambao wangeweza kupata huduma? Na hicho ndicho ambacho ninachokipigania sana sana katika maisha yangu yote.
Naam.
Kwa kuwa napenda mtu ambaye akipewa dhamana ya kuwa kiongozi Wajibu wake mkubwa uwe ni kuwatumikia wananchi na kuhakikisha kwamba anasimamia miradi yote na kuwasemea wananchi ili wananchi waweze kunufaika katika uongozi wake.
Na ukiwa mbunge, halmashauri ya mji wa Tunduma ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baada ya hapo ukatokea mgogoro au mgomo wa kutokufanya kazi na DC. Uliwahi kujutia kitu hicho?
No, sijawahi kujutia kitu hicho, lakini kikubwa tu ni kwamba nataka niwahakikishie tu wananchi wa mji wa Tunduma na ndugu mtangazaji, sikuweza kujutia. Kikubwa tu ni kwamba sana sana matokeo ya kumsusia diwani, ya kumsusia DC yameanza kuonekana sasa.
Naam.
Na ndio maana unaona kwamba mpaka sasa hivi wananchi wa mji wa Tunduma wana kilio kikubwa sana cha mabasi au costa zinazotoka Mbeya na basi zinazotoka Dar es Salaam kuto kushusha katika vituo vya mji wa Tunduma. Kwa sababu sisi katika vikao vyetu tulikuwa tumepitisha, tumetenga fedha, tumepitisha kwamba tunataka stendi iwe eneo la Makambini.
Naam. Naam.
Kwa hiyo baada ya kupishana na DC ndicho kitu ambacho kilitokea. Lakini pia sisi pamoja na kwamba fedha hizo zilikuwepo za kujenga stendi, DC baada ya kutufungia kwenye baraza walianza kujenga stendi ya nani ya Mpemba, na unaona kabisa stendi ya Mpemba ilikuwa imetengewa bilioni 1 na milioni 600, lakini hizo fedha zimeisha na stendi haijakamilika.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Sasa hivi ukienda pale Mpemba unakuta wananchi wanagagaa kwenye tope, magari wanashushiwa kwenye tope, wanapandia kwenye matope. Kwa hiyo ile ramani ambayo ilikuwa imeleta serikali imeleta kwa ajili ya kujenga ile stendi haikuweza kukamilika, kwa sababu walijua kabisa kwamba fedha zimekuja nyingi, basi hao watu tukiwaharasi, tukiwaondoa, basi tutafanya vizuri katika ufisadi wetu kuiba hizi fedha. Ndicho kilichofanyika pale.
Naam.
Kwa hiyo na baada ya fedha zile kuisha, bado wamechukua milioni 250 tena wameenda kujazia pale. Kwa hiyo imekuwa bilioni 1 na milioni 800, na wamejenga jengo moja tu ambalo ukiliangalia kama bloko moja ni madarasa matatu.
Naam.
Sasa mambo kama haya siwezi kujutia. Sana sana ninachoangalia ni kwamba wananchi wa mji wa Tunduma wataamini kwamba madiwani wao na mbunge wao tulikuwa tuko sahihi, na majibu yake ndio haya ambayo yanaonekana sasa hivi kwenye mji wetu wa Tunduma.
Naam. Ushauri wako sasa kuhusiana na swala la stendi kwa serikali?
No, mimi ushauri wangu kuhusiana na swala la stendi kwa serikali, kwanza jambo la kwanza lazima wafahamu kwamba kazi ya serikali ni kutoa huduma kwa wananchi, tena huduma rahisi kabisa kwa wananchi.
Naam. Naam.
Sasa hivi mimi ushauri wangu kwa serikali ni kwamba namshauri mkurugenzi, namshauri mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwamba wananchi wa mji wa Tunduma hatukatai stendi kuwa Mpemba.
Naam. Naam.
Tunahitaji stendi ikae pale pale Mpemba kwa sababu imeshajengwa tayari na kwa sababu Mpemba pia ni Tunduma.
Naam. Ndio.
Lakini kikubwa tunahitaji hizi gari ambazo zinatoka Mbeya, zinatoka Dar es Salaam zishushe katika vituo vyote vya mji wa Tunduma, kwa sababu kuna vituo katika barabara yetu ya vishushe na kupakia.
Naam.
Lakini pia zikishatoka kushusha na kupakia ziingie Mpemba stendi waweze kulipa ushuru na waendelee na safari kwenda Mbeya.
Ndio.
Hata zinazotoka Mbeya ziingie Mpemba, zishushe pale stendi, zitoke zishushe vituo vyote vya mji wa Tunduma na bado ziendelee na safari.
Naam. Naam.
Na ukitaka kujua kwamba wananchi wanapata shida kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi mwananchi anapanda shilingi 1000 kwenda Mpemba. Anakwenda Mbeya shilingi 6,000.
Naam. Naam.
Akirudi shilingi 6,000 mpaka Tunduma tena. Kwa hiyo 12,000. Sasa serikali na waheshimiwa madiwani wameongezea wananchi gharama, kitu ambacho sio wajibu wa kiongozi aliyechaguliwa. Kiongozi aliyechaguliwa kazi yake ni kupunguza gharama kwa mwananchi ili mwananchi aweze kusafiri sawa sawa.
Naam. Naam.
Lakini pia umeona ajali nyingi zimetokea, watu wamepoteza maisha. Leo bajaji nyingi zinakwenda Mpemba na pikipiki zinakwenda Mpemba.
Ndio.
Kwa hiyo imefika mahala barabara yetu unaona ni ndogo, malori yamejaa.
Naam.
Kwa hiyo inafika mahala kunatokea ajali ambazo hazizuiriki kwa sababu malori madereva wanaotoka wamechoka na wanakuwa na spidi kali, wanagonga bajaji, watu wanapoteza maisha.
Naam.
Ni kwa sababu ya viongozi ambao hawana mtizamo kama hivi ambavyo kimetokea sasa hivi.
Naam. Unakumbuka nini katika chaguzi ambazo umeshawahi kuzisimamia kwa maana ya Ndalambo na kwingineko, ukiachana na zile chaguzi za marudio?
Mimi ukweli tu ni kwamba CCM hawako. CCM kwanza, jambo kubwa ambalo nataka niwafahamishe tu Watanzania ni kwamba chaguzi zote za marudio ambazo tumejaribu kuzifanya na tukishindana na Chama cha Mapinduzi hazijawahi kuwa fair hata siku moja. Sana sana kikubwa tu ni kwamba muda wote wao wanaamini kabisa kwamba watashindwa kwa sababu ukweli tu ni kwamba wananchi hawajaridhika na utawala wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanajitahidi sana kuleta figisu. Kwa hiyo tunategemea sana kutumia nguvu Lakini pia tukipambana na jeshi la polisi.
Naam.
Hatujawahi kufanya uchaguzi ambao uko fair kabisa. Nimeshuhudia maeneo mengi, tulikuwa Kinondoni kule, nimekwenda Kilimanjaro na maeneo mengine, lakini uchaguzi bado maeneo yote CCM wako tayari kushiriki uchaguzi wa huru na haki na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu wanajua uwezo wetu sasa hivi ni mkubwa kuliko wao, na wananchi wanatukubali, na wanatukubali tu ni kwa sababu CCM wameshindwa kutekeleza wajibu wao kwa wananchi wanaoongoza.
Ukisikia mtu anasema uchaguzi ujao tume itatumia njia na mbinu za mwaka wa 2019 kuelekea 2020, utasema nini juu yake?
Unajua yako mambo mengi ya kujifunza katika uchaguzi ule. Mimi hapo naye niona hapa sasa hivi ni muhanga katika uchaguzi ule, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mgombea wa jimbo la Tunduma. Yanafahamu mambo mengi sana.
Ndio. Naam.
Lakini nakumbuka sana wakati tukiwa bungeni tulikuwa na kikao na kokasi ya chama chetu wakati ndio uchaguzi wa mwaka 2019.
Naam. Naam.
Wabunge wengi sana walilalamika wa chama chetu. Mimi nikamwambia nikasema mimi naamini kabisa kwamba mwaka 2020 na sisi tutafanyiwa haya ambayo wamefanyiwa wenye viti wetu.
Ndio.
Umeshaelewa? Na ni kweli yalitokea. Lakini kwa hiyo yeyote anayefikiria jambo hilo, sisi tunafikiri kwamba atakuwa na mapungufu ya akili, kwa sababu CCM leo wanaongoza kuanzia madiwani, wenye viti, wabunge.
Ndio. Naam.
Umeshaelewa?
Naam.
Watuambie nini ambacho kimeongezeka katika nchi hii.
Naam.
Umeshaelewa?
Ndio.
Lakini pia usalama wa wananchi wenyewe ukoje? Mahusiano ya wananchi wenyewe ukoje?
Naam.
Umoja na mshikamano wa wananchi hawa ukoje?
Ndio.
Umeshaelewa? Kwa namuona ni mtu ambaye haelewi maana ya demokrasia, haelewi maana ya ushindani na hajui ushindani kwamba ni maendeleo katika nchi.
Naam.
Kwa hiyo sisi tuko tayari kama watakuwa na uchaguzi wa namna ile na wanajiandaa vile, tuko tayari, lakini tumekuja na mbinu mpya.
Ndio.
Hatutaweza kumwachia nyani aendelee kucheza na mazao yetu. Tutacheza nao mwanzo mwisho.
Watu wanasema Mwakajoka hakufanya chochote kwenye uongozi wake, alizungumziaje?
Unajua ni mtizamo, na ukijaribu kuangalia wanaozungumza ni watu ambao ni wapinzani wangu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini ukweli tu ni kwamba muda wote nilisifiwa hapa kwenye mji wa Tunduma nikiwa mbunge, nikiwa diwani.
Naam.
Kwa hiyo haya yanayotokea sasa hivi mimi siwezi kusema kwamba nitambishia mtu, kwa sababu si kila mtu lazima aone ulichokifanya.
Naam.
Lakini ukweli tu ni kwamba mimi wakati nagombea ubunge nilikuwa na vipaumbele vyangu kama mgombea na nilivitamka kwenye kampeni za uchaguzi mwaka 2015.
Naam.
Nikawaambia kwamba ndugu zangu wana Tunduma, mkinichagua kuwa mbunge nitahakikisha kwenye mji wa Tunduma tunajenga hospitali yenye hadhi ya wilaya.
Naam.
Nikasema nitahakikisha inajengwa hospitali yenye hadhi ya wilaya.
Naam.
Na nikawaambia nikasema mapato yanayopatikana kwenye mpaka wetu Forodha hapo nitahakikisha kwamba inatumika hata bilioni 10 kuhakikisha kwamba tunajenga hospitali yenye hadhi ya wilaya.
Naam.
Na nikasema wasiponisikiliza nitakuja kuwarudishia majibu ili tuone tunafanya nini.
Naam.
Ushanielewa?
Naam.
Lakini leo hii ukienda Mpemba pale imejengwa hospitali yenye ghorofa moja.
Naam.
Umeshanielewa? Ambayo tayari imeshakamilika na sasa hivi wananchi wameshaanza kupata huduma na vifaa vimeshaletwa pale.
Naam.
Hiyo ni kazi ambayo nilifanya mwenyewe na nilizungumza kabla ya uchaguzi.
Naam.
Lakini pia kulikuwa na shida sana ya shule za msingi na shule za sekondari. Kwenye kipindi changu nikiwa mbunge nimeanzisha shule karibuni 6 za sekondari kwenye mji wa Tunduma.
Naam.
Shule hizi zote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wangu vijana wetu wanapata elimu katika mji wetu wa Tunduma. Na naweza kutajia baadhi ya shule tu. Kwa mfano kama ile shule ya Makakati sekondari, shule ya Muungano ile Mkombozi sekondari, shule ya Chapwa, shule ya Katete.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni shule ambazo tumezianzisha wenyewe kwa kipindi hicho.
Naam. Naam.
Lakini pia niliwaambia kabisa kwamba sitamaliza muda wangu bila kuhakikisha kwamba mji wa Tunduma unakuwa na maji.
Naam.
Nikiwa bungeni nimepiga kelele ndani ya bunge, na nilikuwa adui mkubwa sana wa waziri wa fedha Mheshimiwa Mpango, kwa sababu alikuwa anakwamisha miradi ya maji kwenye mji wa Tunduma.
Naam. Naam. Naam.
Nakumbuka kuna mradi mkubwa sana ambao ulikuwa unajengwa na serikali ya Ubelgiji kwenye mji wetu wa Tunduma, ulikuwa na thamani ya euro milioni 100. Kwa ni mradi mkubwa sana.
Naam.
Ule mradi aliuzuia, na baada ya kuzuia kukatokea na mtafaruku kati yangu na yeye, na baadaye akakubali. Akakubali kwamba mimi ni waite hao Wabelgiji tukishirikiana na waziri wa maji Mheshimiwa Rwenge.
Naam. Naam.
Basi Tukawaita hao Wabelgiji wakaja, na madai yake alisema kwamba interest ya ule mradi ni kubwa sana.
Naam.
Ilikuwa ni 11%.
Naam.
Wale watu walishusha interest ile mpaka 6%.
Naam.
Lakini bado aligomea ule mradi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni adui yake mkubwa sana.
Naam.
Mpaka alikwenda kunishtaki kwa Lukuvi, tukakaa tukazungumza yeye na mimi, na baadaye akaniambia kwamba hataweza kuruhusu huo mradi, lakini akaniambia kwamba atanipa mradi wenye matenki 7 kwenye mji wa Tunduma.
Naam.
Na hayo matenki 7 nafikiri unayajua.
Naam.
Ukienda sasa hivi Mpande kule tumejenga tenki la maji ambalo tayari wananchi wameanza kupata maji tayari.
Naam. Naam.
Lakini pia ukienda Chipaka tumejenga tenki la maji. Lakini ukienda Namole kule tumejenga tenki la maji.
Naam.
Lakini ukienda Tunduma mjini pale, hapo Tunduma shuleni tumejenga tenki la maji pale.
Naam.
Lakini ukienda Makambini tumejenga tenki la maji.
Naam.
Na pia ukienda mpakani shuleni pale tumeshajenga tenki la maji liko pale.
Naam.
Kwa hiyo shughuli zote ambazo nilikuwa nimeahidi kipindi cha kampeni nilikuwa nimeshazifanya zote.
Naam.
Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba Mwakajoka hajafanya kazi, nafikiri anapaswa kueleza hajafanya kazi zipi.
Naam.
Kwa sababu na nimefanya kazi za nyongeza nyingi tu ambazo naweza kuzitaja, labda nisimalize hata kuzitaja kwa sababu zilikuwa ni nyingi sana.
Naam.
Lakini ukweli nimefanya kazi na wananchi wanaweza kusema kwa nini hatujapata, kwa nini hatupati maji kwenye mji wa Tunduma?
Naam.
Hata wangejenga matenki 500 kwenye mji wa Tunduma itakuwa ni vigumu.
Naam.
Na ndio maana mimi nilikuwa nalilia pia umeme mkubwa uweze kufika kwenye mji wa Tunduma.
Naam.
Kwa sababu tatizo kubwa visima tunavyo, lakini shida kubwa na maji yapo kwenye vile visima. Shida kubwa umeme tulionao ni mdogo, hauna uwezo wa kusukuma zile mashine ambazo zinapandisha maji katika matenki yetu. Kwa hiyo leo kama serikali itaamua kuboresha mfumo wa umeme, tafsiri yake ni kwamba wananchi wa mji wa Tunduma watapata maji ya kutosha, kwa sababu miundombinu tayari tumeshaiandaa katika mji wetu wa Tunduma.
Naam.
Kwa hiyo kazi nimefanya vizuri sana. Lakini pia nilijenga umoja na mshikamano kwenye mji wa Tunduma.
Naam.
Nilikuwa nikishirikiana na madiwani wangu, tumeweza kutengeneza barabara, kupasua barabara kwenye mji wa Tunduma.
Naam.
Mji mzima wa Tunduma ulikuwa una barabara, ilikuwa ni squatter.
Naam. Naam.
Lakini tumekaa na wananchi wetu, tumezungumza nao, tukawaomba, wananchi wakatusikiliza.
Naam.
Tukapasua zile barabara na zingine tumeanza kuzitengeneza tayari. Na umeangalia hapa mjini pia tulikuwa tumetengeneza tayari vibarabara vya lami ili wananchi wetu waweze kuendelea na majukumu mengine.
Naam.
Lakini bado tulikuwa tumeweka budget kwenye mji wa Tunduma kutengeneza barabara ya lami kutoka Migombani kwenda Tazara na kuja moja kwa moja custom, kuja kuunganisha custom. Lakini pia tulikuwa na mpango wa kujenga barabara ya lami kutoka transformer mpaka Mpemba pale bypass kutoka Mpemba pale.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo tulikuwa tumeshatenga pia fedha hiyo. Lakini pia na kipande kidogo cha kutoka kwa Mwakabenga pale kitakachounga ile barabara inayotoka transformer kwenda Mpemba kuja hapa Sogea stand.
Mpemba. Sogea.
Kwa hiyo ni barabara, na pia tulikuwa tumetenga barabara ya kutoka Sogea kwenda Mpande kijijini kabisa kule ili wananchi wetu waweze kupata huduma ya kutosha. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba majukumu yetu yanakwenda vizuri.
Naam.
Sisi kazi yetu na mimi na madiwani wangu, kazi yetu ilikuwa ni kujipendekeza kwa wananchi.
Naam.
Kwa hiyo kujipendekeza kwa wananchi ni pamoja na kufanya kazi ya wananchi ili wananchi waweze kupata huduma katika mji wa Tunduma. Hicho ndicho tulichokifanya.
Naam. Naam. 2024 ni uchaguzi wa serikali za mitaa na 2025 ni uchaguzi mkuu kwa maana ya udiwani, ubunge na urais. Una maono bado ya kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma?
Nafikiri nastahili.
Naam.
Nastahili kwa sababu mwaka 2020 nilishinda uchaguzi. Mwaka 2020 nilishinda uchaguzi mbali kabisa.
Naam.
Hii wananchi wa Tunduma na Watanzania waelewe kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 nilishinda.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi bado wananihitaji sana.
Naam.
Na mimi nawahitaji sana kuhakikisha kwamba natoa huduma kwao. Kwa hiyo niko vizuri na nafikiri nastahili na nafaa kuwa mbunge wao kwenye mji wa Tunduma.
Naam. Aden Mwakyonde unamfahamu pia, David Silinde unamfahamu. Unahisi CCM wakikuwekea nani hapo utachukua fomu haraka sana?
Nafikiri amini kabisa kwamba yani mimi na chama changu tunaweza kujifananisha na kokolo.
Naam.
Ile nyavu ambayo ni kumba kumba haiachi kitu. Sisi hatuchagui nani anakuja.
Naam.
Sisi yote atakayejitokeza kwa kweli tunaswaga kama kawaida tu, wala hatuwezi kumwachia nafasi. Kwa sababu hao wagombea wote tunaowataja ni wagombea ambao kwanza viwango vyao vya kisiasa viko chini sana.
Naam. Naam.
Yani huwezi kuwafananisha na mimi wala madiwani wao ambao wanategemea kuwasimamisha, huwezi kuwafananisha na madiwani wangu.
Naam.
Sisi hiki ni chuo.
Naam.
Tunapika, tunajenga vijana wetu Tunaposimamisha kiongozi yote kwamba huyu tunahitaji awe kiongozi, amini kabisa kwamba atakuwa kiongozi bora na atafanya kazi yake vizuri. Na chama kinamsupport kwa sababu hatuna mashinikizo yote ndani ya chama kama Chama cha Mapinduzi wanaofanya. Kwa hiyo amini kabisa kwamba hao wagombea wote wawili ni wagombea wa kawaida sana ambao wala hawezi kututisha, na wakijitokeza kwa kweli nafikiri tutawaondoa kwenye uchaguzi.
Naam, uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, unauonaje?
Mimi sioni ajabu, sioni maajabu yaliyofanya.
Naam.
Sioni maajabu hata kidogo.
Naam.
Nasema sioni maajabu kwa sababu Mama Samia anazungumza sana kwa mdomo, lakini vitendo hana kabisa.
Naam.
Na mimi nimejaribu kumwandikia mara nyingi sana kwenye mitandao
Naam.
kumshauri kwamba Mheshimiwa Rais, unatakiwa uonyeshe vitendo.
Naam.
Maneno matupu hayawezi kusaidia.
Naam.
Tunapozungumzia ustawi wa nchi, tunazungumzia sheria, tunazungumzia vitendo, kuhakikisha kwamba watu wanaona kabisa kwamba vitendo vinaonekana, kwa sababu yale mambo ambayo yalikuwa yanasababisha serikali ya awamu ya tano isifanye vizuri ndio ambayo yapo mpaka sasa hivi na hajabadilika chochote.
Naam.
Sasa maneno hayawezi kunipa uhalali wa kusema kwamba labda Mama Samia yuko bora kuliko labda kuliko rais yeyote wa Chama cha Mapinduzi aliyopita.
Naam. Naam.
Utofauti tu ni kwamba yeye labda ni mtu anayeongea maneno ya utaratibu taratibu, lakini ukweli siamini kabisa kwamba ana tofauti yoyote. Na ndio maana leo ukisikia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mikutano yao na vikao vyao, wanasema uchaguzi wa sasa hivi utakuwa fair, utakuwa nini. Sisi tunasema kama kweli wanaamini kabisa kwamba uchaguzi utakuwa fair, wanaogopa nini kuchukua maoni ya wananchi, kuingiza kwenye sheria. Umeshaelewa? Kuingiza kwenye sheria ili wananchi sasa waamini kabisa kwamba uchaguzi utakuwa fair katika nchi hii. Lakini wanazungumza maneno, wanaogopa katiba, wanaogopa katiba mpya. Waanzishe mchakato wa katiba mpya sasa hivi kabla tujenge kwenye uchaguzi.
Naam.
Tutaamini kwamba hao watu kweli wako tayari na wamejiandaa kwenye uchaguzi.
Naam.
Lakini kitendo cha kusema kwamba eti wanasema maneno, anaongelea tu maneno afu yanisababishe mimi nione kama yeye ana unafuu, mimi sioni unafuu alionao.
Naam. Naam.
Tunahitaji kiongozi ambaye anafanya kwa vitendo, na vitendo sio maneno yake au utashi wake au maamuzi yake. Twende kwenye sheria, nafikiri mambo yatakwenda vizuri.
Naam. Lakini mama alisema kila mtu atakayegombea CCM ajipambanie. Wewe unalionaje hilo?
Mimi nafikiri hayo ni maneno kama nilivyokuambia. Ukishasema kila anayegombea kwenye CCM ajipambanie, tunataka tuone sheria zinasema nini.
Okay.
Tumetoa maoni, chama kimetoa maoni, umeshaelewa?
Naam.
Taasisi za dini zimetoa maoni, wanasheria, chama cha wanasheria kimetoa maoni, watu binafsi wametoa maoni mengi sana, wanasema badilisheni sheria.
Naam. Naam. Naam.
Umeshaelewa?
Naam.
Ukibadilisha sheria tafsiri yake ni kwamba unaonyesha kabisa kwamba umejiandaa na unachokizungumza unamaanisha. Kwa hiyo anachosema kwamba sisi hatuwezi kumwamini kwa maneno yake. Tunachotaka kuamini sisi, tunataka tuamini kwa vitendo. Na kwa vitendo ni kwamba abadilishe sheria, akubali maoni, lakini tuingie kwenye mchakato wa katiba ili sheria mbalimbali za uchaguzi ziweze kubadilika, na tuone fair iko kwenye utaratibu, sio fair ya maneno ya mtu.
Naam.
Yeah.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye baadhi ya kanda za nchi ya Tanzania, unahisi zina mlengo wa kuleta matokeo chanya kwa wananchi?
Maendeleo, maandamano yanayofanyika katika nchi hii na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwanza nitoe rai tu, ni muhimu wananchi wengi wakaunga mkono. Kwa sababu hatuandamani kwa sababu tumekosa kazi, hatuandamani kwa sababu tunataka kuandamana, tunaandamana kwa sababu tunaona kuna mapungufu katika serikali hii.
Naam.
Tunaandamana kwa sababu tunaona kuna hoja ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuzijibu. Tunaandamana kwa sababu maisha ya wananchi, maisha ya wananchi yamekuwa juu, maisha ya wananchi yamekuwa magumu, gharama za maisha zimepanda. Ndio maana tunaandamana kwa sababu ya kudai vitu hivi. Na kama kuna mtu yeyote anafikiri maandamano haya hayawezi kuleta majibu chanya katika nchi hii, atakuwa anajidanganya.
Naam.
Lakini kikubwa tu ni kwamba sisi tunawaasa wananchi wote wa Tanzania waweze kujua kwamba tunachokifanya ni kwa ajili ya wananchi, si kwa ajili ya Mbowe, Mnyika wala Lissu, ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunafanya haya tukiwa na majibu sahihi, na tumesikia kwenye mitandao Mheshimiwa Rais anasema wacheni waandamane sana, wengine wanasema waandamane mwisho wataondoka. Lakini sisi tunachotaka kuzungumza ni kwamba hatutishiki nayo maneno, lakini iko siku haya maneno wanayoyazungumza na hiki ambacho wanakiona leo, watakuja kuona kuna utofauti mkubwa sana Hatutaandamana kama wanavyofikiri, tutaandamana tofauti.
Naam.
Lakini hatupendi kuandamana kwa sababu ya kupoteza muda. Tunaandamana kwa sababu serikali ya CCM imeshindwa kujibu hoja za wananchi, imeshindwa kutatua matatizo ya wananchi, na ndio maana tunaandamana kama Chadema.
Kuna fununu kidogo au tetesi tetesi kuwa Mwakajoka hakuwafuta machozi walezi, hatimaye akawafuta machozi wachezaji wa mpira kwa kuandaa ligi ya miguu.
Yeah.
Hizo fununu wewe unahisi kuwa ziko sahihi upande wako?
Jambo la kwanza ni kwamba mimi kazi yangu sio kuwafuta jasho walezi wa chama. Kazi zote nilizokuwa nazifanya nilikuwa nakipromote chama.
Naam. Naam.
Yaani nilikuwa nakiinua chama.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa kazi yangu sio kuwafuta viongozi wa Chadema.
Naam.
Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuwaletea maendeleo wananchi wa mji wa Tunduma.
Naam.
Na nikwambie tu mheshimiwa mwandishi wa habari, mimi nikiwa mbunge hakuna mwananchi, naweza kusema hakuna mwananchi ambaye hajagusa pesa yangu ya kibunge ya mfukoni.
Naam. Naam.
Si unanielewa?
Naam.
Naweza kuambia kwamba hakuna mwananchi ambaye hajagusa pesa yangu ya mfukoni. Kwa sababu nikiwa mbunge wa jimbo la Tunduma, unaelewa bana? Nilinunua kwanza mifuko 1250 nikagawa kwenye shule zote za msingi kwenye mji wa Tunduma.
Naam. Naam.
Umeelewa? Hizo fedha zangu za mfukoni sio fedha za serikali wala sio fedha za bunge.
Ndio. Naam.
Ni fedha zangu, mshahara wangu, nikachukua nikanunua mifuko 1250 nikagawa kwenye shule zote za msingi kwenye mji wa Tunduma.
Ndio. Naam.
Umeshaelewa?
Ndio.
Hawa ndio natakiwa niwafute, sio viongozi wa chama.
Naam.
Umeelewa?
Naam.
Kwa sababu viongozi wa chama kazi yao kubwa ilikuwa mimi ni kunisukuma. Lakini ukweli tu, kitu kingine ambacho nimekifanya, Mpemba pale walikuwa hawana maji pale.
Naam.
Lakini walikuwa na chanzo cha maji na zilikuwa bomba za zamani ambazo zilishaharibika, zimekatika.
Ndio.
Chanzo kilikuwa pale Ukwile. Nikaenda nikamchukua mhandisi wa halmashauri nikamwambia fanya tathmini hapa, akafanya tathmini, tukapata bomba 15 pale, nikampa milioni 4 kuhakikisha kwamba maji yanafika Mpemba pale. Hiyo yote ni kuwafuta jasho, ni kuwafuta machozi wananchi wangu ambao waliniamini. Sawa bana? Lakini bado angalia kisima cha maporomoko. Kisima cha maporomoko hapa nimeingiza milioni 4 fedha zangu za mfukoni kwa ajili ya kuchimba kisima cha maporomoko.
Naam.
Mbunge aliyekuwa amepita aliacha milioni 2, nani milioni 2, nani aliacha milioni 2 kama advance, ikawa imeshindikana kwamba wanachimba kisima, nikachukua milioni 4 nikamalizia, tukachimba kisima na wananchi wanapata maji pale maporomoko.
Naam. Naam.
Sawa bana?
Ndio.
Lakini bado kuna shughuli nyingi sana, na unapozungumzia mambo ya ligi unazungumzia ustawi wa wananchi, kwa sababu vijana wengi sana wanacheza mpira, na wakati tunaandaa zile ligi mpaka sasa hivi kuna vijana wengi sana waliitwa kwenye timu mbalimbali kwa ajili ya kucheza mpira.
Naam. Naam.
Sasa ile ni ajira. Ukiandaa ajira kwa vijana unakuwa unatengeneza mazingira ya vijana wao kupata kazi, na huo ndio wajibu wa mbunge.
Naam.
Kwa hiyo ndio kazi ambayo nilifanya. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema kwamba sikuwafuta machozi viongozi wa Chadema anakosea sana. Mimi sikuchaguliwa kwa ajili ya kufuta viongozi wa Chadema, nilichaguliwa kwa sababu ya kujenga ustawi wa wananchi wa mji wa Tunduma, lakini pia kukiinua chama changu. Kwa kukiinua chama changu ni pamoja na kufanya shughuli za kijamii, na ndio maana chama nakiona kiko hivi, kwa sababu ningetetereka chama kingekuwa kiko chini, lakini chama kiko bado kinastawi vizuri sana.
Naam. Naam. Azimio la Arusha tunaweza tukaligusia kidogo?
Haina shida.
Na Azimio la Arusha nadhani siku hii ya leo mwenyekiti kupitia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Aikael Mbowe ana confidence na waandishi wa habari. Unahisi labda ni anataka kuzungumzia nini huko?
Anataka kuzungumzia misingi. Anataka kuzungumzia misingi, lakini pia siwezi kusema sana kwa sababu ni mwenyekiti wangu wa taifa, na kwa sababu bado hajazungumza pia na waandishi wa habari, ni vizuri tukamsikiliza kwanza.
Naam. Naam.
Lakini ukweli tu ni kwamba anataka kuzungumzia misingi, anataka kuzungumzia mwelekeo wa chama, lakini anataka kuzungumzia na tathmini ya maandamano tuliyofanya katika kipindi hiki ambacho tumefanya maandamano katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri tu jambo hili tunaweza kulisubiri, sababu hajazungumza bado. Akizungumza basi iko siku tutatolea tena maelezo ya ziada katika mazungumzo yake.
Naam, la kizushi sasa.
Yeah.
Watu wanasema Mwakajoka hafai kuwa kiongozi kwa sababu alipokuwa kiongozi dada zetu walimkoma. Wewe unalizungumziaje?
Mimi nafikiri mtu anayesema kwamba hafai kuwa kiongozi dada zetu alimkoma. Kwanza nina mke mmoja na watoto watatu.
Naam.
Na mke mmoja na watoto watatu.
Naam.
Na niwahakikishie kuwa mbunge, kuwa diwani, mwenyekiti wa mtaa, kuja kuwa mbunge, watu wanakuamini kuwa diwani, unakuja kuwa mbunge.
Naam.
Sio jambo dogo, inahitaji usafi wa mwili, lakini pia usafi wa tabia.
Naam.
Huwezi kuwa kiongozi mkubwa kiasi hicho halafu ukawa na tabia za namna hilo, jambo haliwezekani.
Naam.
Na nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kwanza niko upinzani.
Naam.
Sijawahi kusikia hata siku moja mtu kasimama akajitokeza anasema oh, mimi nani Mwakajoka iko hivi. Sijawahi kuona.
Naam.
Lakini humu ukizunguka sijawahi kuona mtoto wa nje.
Naam.
Umeshaelewa? Na mimi ni dume, sio kwamba labda nina watoto pale nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kwanza, jambo la kwanza, naamini ethics za uongozi.
Naam.
Naamini kabisa nazifahamu na ndio maana najirinda, na ndio maana unajua nakwambia kwamba nastahili kuwa kiongozi kwa sababu image yangu ya uongozi nimeilinda kwa muda mrefu sana na naendelea kuilinda.
Naam. Naam.
Sababu ukisha kuwa kiongozi kuna mambo mengine lazima yakane.
Naam.
Huwezi kuwa kama ulivyokuwa hauko kiongozi na kipindi ukiwa kiongozi.
Naam.
Kwa hiyo ukishakuwa kiongozi lazima uwe msafi, unalazimika kuwa msafi. Huo ni utaratibu na ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kama mtu anazungumza namna hiyo, nafikiri umeona nimekuwa naruhusu maswali kwenye mikutano yangu, lakini pia sijawahi kuona mjadala wa namna hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Inawezekana ni mjadala wa siri, sasa siwezi kukataa kama mtu wa namna hiyo yupo na ameamua kudanganya
Naam. Ndio maana nimesema laki zushi.
au ameamua kunichafua. Mimi nafikiri niko tayari kumjibu, lakini ukweli kwa sababu umeniuliza na watu watapata taarifa hizi, nafikiri majibu atayapata kwamba niko msafi na niko vizuri kabisa, sina shida ya namna hiyo.
Ndio. Naam. Naam. La mwisho sasa kwa wananchi ambao umeishawahi kuwaongoza na ambao kimsingi una maono ya kutaka kuja kuendelea kuwaongoza.
Yaani kubwa tu ni kwamba wananchi wa mji wa Tunduma wamekosa mwakilishi.
Naam.
Yaani kwa kipindi hiki wamekosa mwakilishi kabisa.
Naam.
Kuanzia madiwani, mbunge wamekosa mwakilishi. Leo hii huwezi kuamini, fedha ambazo zinaletwa kwenye mji wa Tunduma ni nyingi sana. Yaani leo tangia Mama Samia ameingia madarakani na ugonjwa wa COVID-19, wazungu walipotupa trilioni 1 na milioni 300, zilikuja fedha nyingi sana hapa.
Naam.
Si unanielewa? Zilikuja fedha nyingi sana hapa. Lakini hizo fedha kaangalie miradi yote kwenye mji wa Tunduma imeliwa. Yaani miradi yote kuna ufisadi na haijakwisha yote miradi. Lakini fedha zimeletwa.
Naam.
Umeshaelewa? Sasa hizi fedha zingeweza kuwahudumia wananchi. Kwanza mimi nashangaa mpaka sasa hivi mji wa Tunduma leo ungekuwa kama tungekuwa tunaongoza sisi Chadema, na kuhakikishia mji wote wa Tunduma ungekuwa na lami.
Naam.
Yaani tungepiga lami mpaka vichochoroni huko.
Naam.
Lakini kwa sababu ya CCM, na ndio maana naweza kuamini usemi wa Silinde, alikuwa anasema sana kwamba CCM ni ukoo wa panya.
Naam.
Kwamba mama mwizi, shangazi mwizi, shangazi, kila mtu mwizi.
Naam.
Babu, bibi, wote wezi.
Okay.
Kwa sababu gani nataka nikwambie? Haiwezekani mradi, nataka nitajie miradi michache tu. Umekuwa shahidi, soko la Machinga. Wametuletea ramani hapa, tutajenga soko kama lile la Dodoma na nini. Lakini wananchi hii ramani iko, ukiangalia kwenye YouTube utaikuta. Lakini nenda kaangalie kilichojengwa pale, ni maajabu.
Naam.
Wamejenga utafikiri magofu ya Said Said yule sultani wa Zanzibar. Alafu yote amepiga ufa, yote amepiga ufa.
Naam.
Alafu wamekwenda kujenga baa, wananchi wanahitaji soko, wameenda kujenga baa pale. Umeshaelewa? Na wameshindwa kukamilisha ile soko, na sasa hivi wananchi wanasukuma, wanaambia nendeni mle, hakuna taa, hakuna nini, hakuna kilichofanyika pale. Na imetumika milioni 414. Madiwani wako hapa, mbunge yuko hapa, amekaa kimya, azungumzi, uwakilishi haupo. Nenda kwa mwenyekiti wa halmashauri Mlimba pale. Hiyo amepelekewa milioni 500, ambayo ukienda maeneo mengine, ukienda Momba kule, Mkulwe, sehemu za Mkulwe kule, wamemaliza jengo ile kwa milioni 500, jengo zuri kabisa.
Naam.
Na gharama za ujenzi ukienda Mkulwe na hapa ni tofauti. Hapa gharama ni ndogo.
Okay. Okay.
Jengo lile ramani ni moja, hawajamaliza. Leo wameidhinisha milioni 250 iende tena kunani pale. Wamesha fedha, wamechukua fedha.
Naam.
Taarifa zilizopo ni kwamba tulikuwa tunaona lori linafika la simenti linashusha asubuhi, jioni lori lingine linafika linabeba simenti linaondoka nayo. Umeshaelewa? Huyo ni mwakilishi wa wananchi, mwenyekiti wa halmashauri.
Naam.
Lakini nenda kwenye stendi ya nani ya Mpemba, waleta bilioni 1 milioni 600. Haijafanya kazi yote hiyo fedha.
Naam.
Mpaka sasa hivi hapa wameongeza tena milioni 250 toka halmashauri wameidhinisha hizo fedha.
Naam.
Nenda hapa nani shule ya nani Tunduma TC, hapa maporomoko hapa. Kuna wizi wa milioni 360 pale. Madiwani hawasemi, wabunge hawasemi, mbunge wao amekaa kimya. Umeshaelewa? Nenda Mpemba kule nani na Mole kule wamejenga ile shule ya wanawake kule. Serikali itoa bilioni 3. Wakaongezewa bilioni 1.
Ikawa bilioni 4. Juzi wanaidhinisha tena bilioni 1 iende kule na bado shule haijakamilika.
Mm.
Kwa hiyo kuna wizi, ufisadi uliopindukia katika mji wa Tunduma. Kwa hiyo wananchi wa mji wa Tunduma wamekosa uwakilishi, na uwakilishi sio kusimama tu kama kiongozi. Uwakilishi ni kwenda kuwatumikia wananchi na kulinda rasilimali za wananchi na kuhakikisha kwamba miradi ambayo inapelekwa katika maeneo yenu au mnayoianzisha kwenye maeneo yenu inakwenda kufanya kazi kama inavyotakiwa. Lakini hamna kinachoendelea hapa. Sasa kama hamna kinachoendelea, leo unasema kwamba mna naibu waziri. Una faida gani kwenye mji wa Tunduma kuwa na naibu waziri?
Mm.
Kuna faida gani ya kuwa na CCM kama fedha zinaletwa alafu watu wanaiba hela? Hata ukiangalia clip ya juzi ya Chama cha Mapinduzi, ikiongozwa na mwenyekiti wa chama wa mkoa, amewaambia nyinyi madiwani mtawaambia nini wananchi wa mji wa Tunduma?
Mm.
Miradi yote haijakwisha, miradi yote na ufisadi na nini, mmeshindwa kusimamia miradi, amewaambia. Sasa kama na yeye anakiri namna hiyo, kuna haja gani wana Tunduma kuiamini CCM tena? Kwa sababu CCM hata mkiwatoa hawa mbadilishe wengine, CCM sawa na ukoa panya.
Naam.
Yaani watakao kuja watakuwa wale wale tena. Na ndio maana tunaishangaa serikali ya CCM.
Mm.
Pamoja na taarifa zote za ufisadi zilizotolewa, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyekamatwa. Mkurugenzi wamemhamisha, wamempeleka Mtwara. Yaani mkurugenzi aliyefanya ufisadi wa kupindukia kwenye mji wa Tunduma, mnamhamisha, mnamtoa hapa, mnampeleka Mtwara. Alafu mnaenda kumkamata mtendaji wa mtaa, mnamkamata mtendaji wa kijiji, mnawatupa ndani, mnawafukuza kazi. Huko ni kuwaonea watu.
Mm.
Tunataka ukaguzi ufanyike. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, itisheni ukaguzi, special audit ifanyike kwenye mji wa Tunduma.
Mm.
Miradi yote ambayo iletoa fedha hapa ikaguliwe, tujue fedha hizi zimekwenda wapi, na mtu aliyeshiriki kufisadi fedha hizi achukuliwe hatua.
Mm. Mm. Naam.
Lakini watu wako kimya tu. Sasa leo unasema CCM inahitajika Tunduma, CCM hamna kitu hapa. Kwa hiyo sisi mgombea yote mtakayotuletea sisi tunamtafuna, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tunajua sisi nani Silinde sasa hivi sio Simba tena.
Mm.
Ashabadilika kwa paka. Kwa sababu Simba anakuwa Chadema, Simba hawezi kuwa CCM.
Mm. Naam.
Sasa hivi anaagizwa, sasa hivi akiambiwa ishia na anatulia. Sasa Simba hawezi kutulia msituni, lazima aendelee kupambana na swala.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kupambana na swala sasa hivi.
Naam. Naam.
Asante.
Mkutano wa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi itikadi na mafunzo Paul Makonda ulifanyika pale katika viwanja vya shule ya msingi Tunduma.
Ndio. Ndio.
Ulihisi kuwa kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi alikuwa sahihi kufanya alichokifanya au kuna maono mengine ambayo mlitakiwa kumjazia?
No, mimi nataka niwaase wa Tanzania na hata maeneo mengine ambayo hajapita Makonda.
Mm. Mm.
Kwenda kumsikiliza Makonda ni kukosa uelewa. Ni kukosa uelewa na kukosa elimu ya uraia. Ndio inaweza kukusukuma mtu kwenda kumsikiliza Makonda.
Mm.
Alichokifanya pale Makonda siku ile, unajua Makonda ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Wajibu wake na kazi yake kubwa ni kukieneza chama.
Naam.
Na moja ya kukieneza chama ni kutangaza sera za chama chake, lakini pia kueleza wananchi wa Tanzania Chama cha Mapinduzi kimefanya nini kwa muda wa miaka 5.
Naam.
Ndio wajibu wa Makonda huo.
Naam.
Lakini anakuja pale anajigeuza kuwa Mwamposa. Anataka kuanza kutoa mapepo. Mshanaelewa? Sisi tumewatupia Watanzania mapepo kwa sababu matatizo yote ambayo wananchi wanalalamika katika nchi hii ni mapepo ya CCM. CCM ndio imesababisha. Watu wanalalamikia jeshi la polisi. Watu wanalalamikia watu wa ardhi. Umeshaelewa? Watu wanalalamikia mahakama. Yote haya ni matatizo ya Chama cha Mapinduzi, sio matatizo ya wananchi wa mji wa Tunduma. Sio matatizo ya nani ya mchungaji. Umeshaelewa? Yote haya ni matatizo ya wananchi ya Chama cha Mapinduzi yaliyosababisha. Sasa wamemtuma mtu, yani msababishe tatizo, yani sawa na mchawi aliyeroga mtu, alafu anajifanya anajua dawa, anajua na dawa za kwenda kunani kumzindua yule mtu au kumponya yule mtu. Ndicho alichokifanya Makonda hapa. Kwa hiyo mimi nawaasa wa Tanzania na wana Tunduma, Makonda ni mtu wa kumpuuza.
Naam.
Ni wa kumpuuza tena kwa viwango vya juu kabisa. Sababu propaganda aliyoanza kuifanya ni propaganda ndogo sana. Yaani ni ya miaka ya nyuma sana. Mimi ndio maana niliwaambia watu nikasema namfananisha na nani sasa hivi, anajifanya na yeye ni prophet.
Mm.
Yaani anajifanya prophet sasa hivi. Maana ana tofauti na Mwamposa. Maana Mwamposa akija kazi yake ni kuanza kuambia watu wakianguka anguka na watu watoa mapepo na mtu kujieleza mimi na tatizo hili. Na aibu kubwa aliyopata CCM juzi, kumbe walishanyang'anya nyumba ya mtu hapo.
Naam.
Yaani chama kinachotawala nchi
Mm.
kinaenda kudhulumu mali ya mjane.
Naam.
Kinaenda kunyang'anya nyumba ya mtu pale. Makonda anaaibika pale, sasa inabidi aulize swali kwa sababu hana namna, atatokaje pale. Mama kajitokeza anasema nyumba yangu mmechukua nyinyi.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Akaanza nani fulani sema, watu wasema mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui. Watu wakaanza kuikimbia nyumba.
Naam.
Umeshaelewa? Sasa chama cha namna hiyo, na sio nyumba tu hiyo. Wamenyang'anya vitu vya watu vingi sana, na vitu vya watu ni vingi. Magodauni yote ambayo yalijengwa na Mwalimu Nyerere yote walishachukua CCM, wanasema mali yao.
Naam.
Ni ajabu sana. Viwanja vya mpira vyote Tanzania wamenyang'anya. Kwa hiyo mimi kuona kwamba wamenyang'anya nyumba ya mtu hapa, mimi najua CCM ndio kawaida yao. Ni chama ambacho hakina weledi. Umeshaelewa? Lakini chama ambacho kina weledi hakiwezi kuthubutu kugusa mali ya mwananchi. Kitahitaji ustawi wa wananchi, lakini hakiwezi kugusa mali ya wananchi.
Naam.
Kwa Makonda mimi namuona mpuuza, na anasema wanaomsikiliza kwa kweli wafike mahala waachane naye, kwamba chama kimeshindwa sasa kinatafuta mbinu zingine, kimeanza kutengeneza maprofit.
Naam.
Kimeanza kutengeneza maprofit ili kidogo labda watokee humo humo, lakini ukweli aibu wataipata kwa sababu Watanzania wameshaamka na wanajua kinachoendelea, na matatizo yote ya wananchi kwenye mji huu au kwenye nchi hii yamesababishwa na Chama cha Mapinduzi wenyewe na sio mtu mwingine.
Lakini ninyi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, labda mlijaribu kuwafuatilia wale wahanga ambao walijitokeza kwenye mkutano wa Makonda kwenda kuona serikali imesolve vipi ile migogoro yao?
Sisi kwanza tunasikiliza kama tulivyosikiliza, lakini tumeshafanya hilo.
Naam. Naam.
Tumeshafanya hilo. Na kwa mfano kama huyu mama mwenye nyumba huyu, wanasema kwanza ilikuwa sio nyumba, ni kibanda tu, vibanda viwili. Sasa si vyake.
Naam.
Umeshaelewa? Vibanda viwili si vyake. Sasa huwezi kujitetea. Yaani mtu kitu chake hata kingekuwa ni kibanda kidogo kiasi gani, ni mali yake.
Naam. Naam.
Sasa wewe ulichukua kama ni kidogo, ulichukua cha nini?
Naam.
Umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo tumeanza kuwafuatilia na tunaangalia na tunawashauri zaidi. Umeshaelewa? Lakini pia tunawaambia viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba hebu achaneni na huu uhuni mnaofanya, rudisheni mali za watu. Tunawaeleza. Kwa hiyo wananchi nafikiri wanaendelea kuona ni jinsi gani ambavyo chama kimechoka, umeshaelewa?
Naam.
Alafu kinaweka watu waliochoka, umeshaelewa? Kwa sababu kama kweli wewe ni kiongozi ulio sahihi, mimi ndio maana niliwaambia hata Magufuli kipindi kile ananiambia Mwakajoka njoo huku tutakupa si ubunge Tunduma, si nini, atakwenda nani atakwenda. Nilimwambia mheshimiwa, mimi nakuomba siwezi kuja huku kwa sababu mimi nikikaa CCM watanifukuza tu. Mimi ujinga wa namna hiyo kuinama kama kondoo mimi siwezi. Mimi nitasema. Kwa hiyo kiongozi ambaye yuko sahihi ni lazima hawezi kukubaliana na ile.
Naam.
Sasa kila mtu anaruka, anaruka, anaruka. Sasa unaruka wakati mmechukua nyumba ya mtu. Kwa hiyo hivyo vibanda viwili tumeambiwa wamrudishie na mama watu aendelee na majukumu yake. Na ukienda kwenye vile vibanda ni vibanda sasa hivi vya biashara pale, kwa sababu kuna kilabu pale. Sasa mama angekuwa anajipatia mjane, wamekaa pale wamejikunja. Ukiwaambia mapato na matumizi yako wapi, CCM wanajuana huko kwa wao wenyewe. Lakini ukweli wafanya kitu kibaya sana.
Naam. Naam. Kuna mgogoro pia ambao Makonda aliamuru kuwa kiongozi mmoja nadhani ni wa Chama cha Mapinduzi aende kwa DC pale kuhusiana na kero ya viwanja. Labda naye mmejaribu kufuatilia kwa sababu inasemekana kuwa wananchi wengi wanalia sana kupitia yule bwana.
Sisi unajua shida ni kwamba aliyejitokeza ni mmoja. Kwa hiyo hao wananchi wengine ambao wanalia hatujawapata. Lakini yule mwananchi kwa bahati mbaya pia alipata tatizo kidogo na wakawa wametatua tatizo la mbolea mbolea ili kwa hiyo wakamatwa kamatwa. Kwa hiyo hatujamfikia kwa kweli. Lakini ukweli tu ni kwamba kama kweli jambo hilo lipo, na kwa sababu DC alikuwa ameshaagizwa, lakini sisi kwa sababu tunajua CCM walivyo wanaweza kalindana, basi tutajitahidi kwenda kucheki, na tukiona hawajafanya kile ambacho walipiga propaganda zao pale, sisi tutaingia kwenye mitandao kuhakikisha kwamba tunamsaidia mwananchi huyu ili aweze kupata haki yake ya msingi.
Okay. Naam. Shukrani kwa muda wako.
Asante sana bwana.
Shukrani sana.
Asante sana. Pamoja sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa DSS TV, ulikuwa nami Patrick Siwale, mtu mweusi. Behind the camera ulikuwa naye Sadiki Sanga, CEO wa DSS TV. Tafadhali endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare YouTube channel yetu, lakini kutufollow kwa Instagram kama DSS TV Tanzania. Asante.